Chanzo cha vurugu hizo kilianzia katika mtaa wa Ilikiroa uliopo katika kata ya Lemara mkoani Arusha baada ya wananchi kupinga kitendo ambacho kinadaiwa kufanywa na familia cha kutaka kwenda kumzika kijana huyo kwenye maeneo ya umma, ambapo wananchi walileta vurugu katika eneo lile, jambo lililopelekea askari wa jeshi la polisi pamoja na familia kukubaliana kwamba waje wampumzisha katika eneo hili. Lakini baada ya wananchi kufika hapa walishindwa kukubaliana na maeneo haya ambayo waliyopata na kusema kwamba kijana huyu amezikwa jikoni, ile hali familia yake ilikuwa na uwezo mkubwa wa kumpumzisha katika mazingira ambayo ni bora zaidi.
Kwa ndani.
Hebu tuambie nini kimetokea?
Kiongozi, nini? Mazana sema Kiongozi, sio kwenye baa.
Hebu tuambie.
Kiongozi, hii ni baa. Kiongozi, tumevunja hiyo kuta. Ni store, ni store. Store ya kuwekea bia. Hamna kaburi, tumekuta kaburi ya mdogo wake imewekewa bia kwa juu. Hii nini tumekuja asubuhi hapa kiongozi?
Mnavunja sasa.
Baba, sisi sasa hivi tunataka kuvunja kwa sababu hii kitu ambacho kinachoendelea sasa hivi hatukitambui. Kwa nini dada yake azikwe baa na mdogo mtu azikwe baa na huyu Bariki tunamfahamu sisi.
Kwani eneo si iko? Watatu, kuna kaburi tatu hapo?
Kwa nini wanazikwa baa?
Tumekuta kuna bar counter, tumeshakunywa nusu kreti. Tunatamani kreti zilizobaki zote tuondoke nazo. Haizi kwa baa. Haizi kwa baa. Ya, tunaanza na vinywaji. Tunaanza na vinywaji. Baadaye tutaondoka.
Hicho kitu cheki. Cheki.
Yaani kama ile kubeba kifai kubeba. Inaweza kama ni begi.